Yuboxtv.
Simba! Wana Simba! Nimesikia kelele zenu, na hizi kelele ndizo ambazo zilimkimbiza yule bwana hapa akaenda kujificha Gambosh. Tuseme tu kwamba watakimbia, watarukaruka, lakini shida iko pale pale tarehe 28. Ndugu zangu wana Simba wa Igoma, hapa kuwasalimia, lakini nimekuja hapa kujitambulisha kwenu, na kama haitoshi nimekuja hapa kuwaambia ya kwamba tarehe 28 Simba tuna jambo kubwa CCM Kirumba, na jambo lenyewe ni kwenda kumpitishia mtu wembe na hatimaye tuingie fainali. Tunachokitaka Simba ni kushinda siku hiyo. DJ hatukulipi. Kaa ukijua sauti ikikata hatukulipi, na kadri sauti inavyokata ndivyo hela yako itakavyokuwa ndogo. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, nimekuja hapa Igoma kuja kuambia kwamba hakuna mwana Simba ambaye anapaswa kusalia nyumbani siku ya Jumamosi. Kila mwana Simba anatakiwa kuja uwanjani siku hiyo, twende tukatimize azma yetu, twende tukafanya jambo letu, twende tukamnyoe mtu, twende tukamshikishe mtu adabu. Haiwezekani Simba tumalize msimu pasina kutwaa taji lolote. Ni kweli ligi kuu ya NBC mambo ni magumu, mpinzani wetu ametuzidi kwa alama nyingi, na hili ni vizuri kila mwanasimba akalielewa, ili kuanzia sasa kila mwanasimba akajiandaa kisaikolojia. Hakuna haja tena mwanasimba hivi sasa timu yake ikipata sare basi aanze kusononeka, aanze kuumia. Ni vyema akajiandaa kwamba mambo ni magumu kwenye ligi kuu, lakini ipo nafasi ya wazi, ipo nafasi ya bure ambayo sisi kama Simba tunakwenda kuifanyia kazi. Si nyingine, ni nafasi ya nusu fainali, ni nafasi ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Tunakwenda kuchukua kombe hili kwa mara ya tatu mtawalia. Safari iliyo zimebaki dakika 180 pekee, zimebaki dakika 100, dakika 90 za mpinzani wetu kwa maana nusu fainali na dakika 90 za fainali. Hakuna namna Simba Sports Club ikashindwa kupata matokeo chanya kwenye mechi mbili ambazo zimesalia. Hakuna wa kumzuia Simba anapoitaka fainali. Hii ni fainali yetu ya nne tunashiriki, hatujawahi kupoteza nusu fainali hata moja. Nusu fainali zote tumeshinda na tumezifunga timu kubwa. Tumewahi kumfunga Yanga nusu fainali bao 4-1. Tumewahi kumfunga Azam kwenye nusu fainali bao 1-0. Hakuna wa kutushinda, hakuna wa kutusumbua. Wale wote ambao Wanajifananisha ukubwa na sisi, tumeshawafunga kwenye nusu fainali, lakini huyu hajakoma, amerejea tena kwenye nusu fainali nyingine. Tunamwambia tu wembe ni ule ule, abaki Mwanza mjini akajifiche Shinyanga, lakini mwisho wa siku atashuka CCM Kirumba na dozi itamhusu. Kabla sijamaliza, wanasimba, niwatajie kidogo maendeleo ya timu yenu pendwa. Timu inaendelea na maandalizi, inaendelea na mazoezi, na mpaka muda huu nazungumza na ninyi, timu iko Nyamagana ikiendelea na mazoezi na hali ni shwari kweli kweli. Tunakabiliwa kidogo na changamoto ya majeraha, lakini hilo haliwezi kututoa mchezoni. Bado timu yetu iko imara, timu yetu iko sawa sawa. Mlinda mlango namba 1 Tanzania, Aishi Salum Manula. Tulizeni mishono wana Simba. Mlinda mlango Aishi Manula anaendelea na matibabu baada ya kuumia kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold baada ya kuangukiwa na kioo na akapatiwa matibabu, lakini sasa yuko sawa sawa. Shomari Salum Kapombe aliumia vile vile nyama za paja kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold na yeye pia anaendelea na matibabu. Mwamba Clatous Chota Chama yeye ni majeruhi na jana tulimpeleka hospitali akafanyiwa vipimo, ikaonekana bado anatakiwa kupatiwa matibabu zaidi. Jana tukamsafirisha, amerejea Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Hii maana yake ni kwamba Mwamba Clatous Chama hatutakuwa naye siku ya Jumamosi. Jonas Gerard Mkude yeye hatujaja naye. Kwa mantiki hiyo ni kwamba hatutakuwa naye siku ya mchezo wetu. Lakini pamoja na yote hayo, wapo watu wa kutosha wa kuweza kuziba nafasi hizo na kuweza kufanya kazi kwa ufanisi na hatimaye tukatimiza malengo yetu. Nani ana wasiwasi hapa na kiwango bora cha Muzamiru Yasin? Nani ana wasiwasi hapa na kiwango kizuri cha Injinia Tadeo Lwanga? Na kwenye kuwakumbusha tu, Injinia Tadeo Lwanga ndiye ambaye aliwanyoa kule Kigoma, na wembe ule bado anao, atakwenda kufanya hivyo hivyo CCM Kirumba. Nani ana wasiwasi na Sadio Kanouté? Basi kwa mantiki hiyo niseme tu kwamba tunakabiliwa na majeruhi, lakini bado Simba iko salama. Tunakwenda kutimiza jukumu letu la kutinga fainali, lakini hili jukumu halitawezekana kwa Dennis Kibu peke yake, halitawezekana kwa Sako peke yake, halitawezekana kwa Peter Banda peke yake, lakini hili jukumu litawezekana kwa wanasimba wa Igoma kuja kwa wingi CCM Kirumba, na hatimaye tukashirikiana kwa pamoja, tukashangilia kwa pamoja, na hatimaye tukaitinga fainali yetu. Katika kumalizia, niwaambie tena wanasimba wa Igoma ya kwamba nawapenda sana na nimefurahishwa na namna ambavyo mmekuwa na mzuka wa kutosha.
Yubox TV.